This episode is brought to you by Kaluma King Throat Lozenges.
Kaki Bosire nikuulize.
Uliza.
Unajua hata kama tunafanya fanya hivi, unajua hii mchezo yetu na attachment imeenda mbali sana.
Wewe unaanza kulalamika na wewe ndio ulichagua biashara. Na unajua hii ni internship ya maisha.
Sikatai, lakini unajua Mr. Fridge ametuma message anasema by Monday kila mtu akuwe na signature.
Signature. Signature tumutolee weya. Signature tulimtolee kwa nyanya ama vitunguu ama matoke.
Ama unaona aje? Unaona aje Melissa? Sisi yeye ndiye alitupatia loan, tunaweza mwambia akuwe supervisor wetu na atusainie.
Lakini sasa tutaambia ache Melissa. Tutamwambia nimepata. Tutaenda tumwambie Melissa, asante sana kwa kutupatia loan yenye ulitupatia. Hatukuenda tukafungua biashara ya mayai na smokie vile tulikuambia, lakini tulienda tukafungua biashara ya vitunguu na nyanya na mandizi. Sasa unaweza kuwa supervisor wetu tuwekee signature.
Lakini hiyo unafikiria atakubali kweli? Wacha tufanye hivi. Wacha tufake signature.
Niko na idea ingine. Tufanye hivi, tutafute mtu mwenye ako na underwriting ya HR. Unaona aje?
Si ndio nimesema Melissa. Tuende tuongee na yeye alafu hawezi kataa, atakubali atusainie.
Oh, tumtafute. Tumtafute. Wacha nichukue simu tumtafute.
Bosire supervisors. J. Kemi. Ah, never heard of them. Kemi signed by Bosire. How now? Fraud is like body odor. You may not see it, but you smell it eventually.
Hiyo haiwezi kosekana. Unataka taa ya Mercedes. Ni Mercedes ya mwaka gani? 3 E350. Haina shida, hiyo taa naweza pata.
Ah, msafiri.
Hizo hata ziko mingi sana.
Ati ta Mercedes. Mwambie iko.
Sawa sawa sawa.
Iko, iko.
Anakupaka inafika.
Mwambie mpaka Lamborghini iko.
Hapana, huyo ni makaga anabeba hapa kwa barabara. Usijali huyo ni nani, ni sawa. Haya.
Wewe mbona unatoka kwa biashara kama ni
Hapana, ukipata mtu ako kwa simu na anaongea na client serious eh?
lakini nasikia unasema taa Mercedes.
Si mambo na kuchida nganya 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 nganya. Unaingiliaje biashara yenye hata hujui ni nini naongelelea?
Lakini si umesema taa Mercedes, mwambie iko.
Okay, iko najua iko hiyo tani, hiyo napaka, hiyo hata si hiyo kitu nimekuitia hapa.
Hata mimi niko nayo.
Nimekuitia biashara tofauti. So kwaje umekuwa wapi?
Rada, rada.
Nimekuwa nikikutafuta hata upatikani.
Ah, niko mtatu watu kwa pimia pimia manze. Unajua hapa lazima uzoom uangalie situation iko aje.
All interns to report with supervisors or risk disqualification.
Technically, I'm working for Mr. Fridge. He is the issuing authority. Can one sign and issue simultaneously? This is conflict of interest. Are these what the philosophers say existential dilemma?
Imekuwa hot of late. Yes.
Alafu simu na shida nikipiga napiga. Kwani ulienda ushago?
Ah, mimi siwezi ushago naenda wapi? Mimi zania, mimi sinangu ushago. Ushago wangu ni hapa Nairobi. Mimi babangu alizaliwa hapa Nairobi. Guka yangu ni wa Nairobi. Wakoloni. Wana mafofathers wangu ni wale wazungu wale wakoloni wale. Hapa Nairobi tu sisi ndio mizizi.
Oh, okay. Haina shida
Wale Masai unasikianga Masai ni maguka zangu.
lakini simu tafadhali weka simu on.
Yeah. Ah, wewe lazima uzimie yote mataa.
Weka simu on ndio at least nikipiga simu na kupata, sababu biashara zinakuwaga mingi. Sasa nao hapa kuna biashara.
Yes.
Sasa hii nimeambiwa hizi nini za masupervisor. Sasa hizi nakula kama wazimu.
Supervisor ndio nakula saizi.
Supervisor sasa hii nakula kama wazimu.
Ah, hiyo nakuwa manze. Wewe ukitaka nikuwe supervisor, ukitaka nikuwe HR, ukitaka nikuwe D.
Yes. Sio wewe unakuwa supervisor. Si watu wanatafuta ma internship za kuwa masupervisor. Eni.
Oh. Ah, niko natupa manze. Yes, nipeleke na rada.
So sasa nao
Unaona? Kinyanjui ameitisha pesa direct lakini na haina paybill, si ni scam legit.
Bosire kusema tu kweli. Hii pesa yenye inaitishwa hapa. Tutauza mandizi ngapi? Tuuze nyanya ngapi? Tuuze vitunguu ngapi ndio tupate pesa ya signature peke yake? Swali.
Hapa hivi labda tuuze kila kitu ndio tuweze kusaidika kwa sababu hakuna kusaidika saa hivi vile ninaona.
Na Melissa tulimpigia simu alisema aje?
Ai, wachana na huyo msichana, wachana na huyo msichana brown skin. Melissa kitu ya kwanza ule ni mwanafunzi mwenzetu. Hawezi tusaidia hata kidogo.
Saa hii kitu tunaweza fanya ni tutafute pesa alafu tutafute Kinyanjui. Hakuna maneno ingine hapo.
Sasa,
Ah, Melissa, so today you decided to be in your usual desk. You know, working near the boss is more advantageous, you know? Huh? Anyway, this form is missing a sign, so
Sign ya supervisor na wewe ndio supervisor.
the sign is for special people. Maybe lunch tomorrow or Friday? What do you say?
No, no. Hii form inaweza ngoja sign hadi Yesu arudi.
Come on, Melissa.
Okay? And I'm not going lunch with you. Excuse me.
Hapa hivi kuna venye nataka pia tutengeneze rate card, sababu pia unajua makampuni ni tofauti tofauti.
Yes. Ah, ngoja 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 ngoja, wacha kwenda hivyo haraka haraka.
Yes.
Ukisema red card kuna vile unanitupa manze.
Rate card ni tutafute venye tutakuwa tunacharge pesa yenye tutakuwa tunacharge mtu.
Yeah.
Sawa sawa. Kama for example, mtu anataka kwenda NGO.
Yeah.
Lazima tukuwe na pesa yenye tunamuitisha.
Oh. Eh.
Mtu sawa sawa.
Oh, kweli kweli nimepata hashtag, hashtag yes. Eh.
Sasa for example mtu kama anataka kwenda NGO, lazima tumuitishe kama 300 hapo ama 400.
Eh. Eh, so utatu eh.
Sawa sawa.
Eh.
Mtu kama anataka kuingia kwa serikali, huyo ni mtu wa serikali, ni mtu tunaweza cheza na yeye kama 750 hapo.
Mm. Ah, 750 kwa nini wewe? Mbona unapunguza watu wa serikali? Wewe hiyo peleka mpaka 763.
763 haina shida.
Yes, 763. Yes.
Alafu sasa kama hizi pia makampuni hizi ma international, hizi ma international companies, hapo pia ni mahali, sababu hao ni watu wako na pesa na ni wazungu wazungu.
Eh. Yes. Eh.
Hapo tunaweza peleka mtu na maybe 1500 hapo ama 2000.
Eh, Kinyash, umesema mpaka wazungu?
Yes. Yaani this time nataka
Eh, hiyo inakaa ni biashara moja polite manze.
twende another level.
International. Kabisa buda, kabisa buda.
International. Hata nataka uende Chat GPT uache kujifunza how to talk English.
Eh. Eh, sema kitu chote mimi nafanya bro.
Yes.
Yes, leta biashara manze, leta biashara.
Sasa biashara sasa ndio sasa nataka tupage page uorganize hizo vitu vizuri.
Leta biashara. Yes. Hiyo ni tayari nisha organize. Hizo zishakuwa.
Yes.
Ni useme tu ni tarehe na wapi na siku gani tunajipanga ikuwe rahisi buda.
Yes. Sasa wewe weka simu yako on, nitakuwa na kushtua.
Ah, nilishawasha vile ulinipiga tu hivi iliwaka.
Sawa sawa? Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Eh.
Mambo ni hiyo tu.
Na huyu mjamaa wa Mercedes.
Huyo mtu wa Mercedes huyo washana na yeye.
Ah, wewe Kinyashi unaweza shikanisha pia hiyo.
Washana na mtu wa Mercedes, ni nini shida yako?
Hey, Gladys. Hey, Gladys wewe, you are an intern with no supervisor. Wewe. We, vibes and TikTok followers. Ai. Sasa hapa bado tu signature peke yake, lakini hii clip ni motivational wewe.
You want motivation or a signature?
Sote nataka motivation, nataka signature na bado nataka vibes. Naweza fanya tu eti.
Hiyo ni exposure, sio pesa. Pesa ndio signature.
Wewe shinda hapo. Nataka kuingia kidogo.
Chukua hii ni ya kumumunya, itakuponya koo iwe safi kabisa. Unaweza amini Kaluma kila saa. Kaluma ni timeless.
Sir, I am technically under your supervision, but you also issued my letter.
And so?
Is it legally and morally sound to sign my own letter via your hand?
Listen, Theophilus, this is not UN tribunal. You just attach proof of work.
Even if the proof is philosophical.
Hey, Mrembo, why are you so stressed?
Niko sawa.
I insist, why are you so stressed?
Niko sawa.
Na ukurudia tena, why are you so stressed?
Imagine boss anataka tuende na yeye date, ndiye asign ile form. What are this nonsense?
So, unataka niongee na yeye man to man, kibrocode style ama?
But if it backfires, I'll report both of you.
Relax. Mambo ni soft.
Enda ujaribu.
Unaona kwa hizi nyanya kuna customer mwenye alikuwa amesema anataka tumpelekee nyanya za 50.
Eh? Eh.
Tumpatie hapo tutampelekea kwa nyumba.
Na kale kamsichana kenye kanauza ile kanaisi ile plot ya pale juu kenya kale kona msungu. Kalisema tumpelekee ya ngapi?
Huyo atatuma msichana wake, atatuma msichana wake wa kazi.
Oh, sawa.
Hebu ona simu yako. Angalia message ya freeze. Guy.
Ati please, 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 we urge you all interns to report with supervisors.
Sasa
Supervisors tunatoa wapi?
achana na supervisor tunatoa wapi? Internship yenyewe hatujaenda hata siku moja. Na kitu yenye ni kwasi. Hizi forms tumechasa.
Ache. Inabidi tutafute, itabidi tuingie underground na tutafute Kinyanjui. Kwa sababu hapa tusipojipanga tutapangwa, wacha nikwambie.
Na tukimwambia mambo ya Melissa ndiye alitupatia loan, si Kinyanjui atasema anataka share yake.
Sasa hapo itategemea na approach yetu. Tutaenda tumuelezee kila kitu yenye tutamwambia, alafu unajua Kinyanjui ni mkora. Kinyanjui au asahau teni na akianza kudai teni yake.
Tutafanya hivi, tutaenda tumusikize. Halafu kama atatuambia pesa, ile pesa yenye atatuambia tutapageni kutoka hapa. Akituambia 500, tumwambie tuko na 100.
Alafu kitu ingine tusijaribu kumtajia Melissa hata kidogo kwa sababu ata sense.
Hatutamwambia mambo ya Melissa, atuongee. Sawa? Haya, wacha tuende tumtafute.
Sawa, fanya hivi, wacha nipaki hizi, sisi tutaongea baadaye.
Mimi acha ni tuende hivyo tukipeana hizi delivery tuende kwa Kinyanjui.
Okay, sawa.
Boss,
Yes.
kuna huyu rafiki yangu anaitwa Melissa and she just need a signature from you. Na hatuwezi leta mambo ya personal feelings kwa kazi.
Okay. Hiyo ni mambo ya watu wawili, usiingililie tafadhali. Sawa sawa?
Sawa boss, sign hapa kama kawaida, ni sign tu.
I'm very busy. Can't you see?
Sawa boss, sign hii ya deliveries. I don't want to waste any of your time.
Okay, sawa. And siku ingine usiniletee mambo ya huyo mwanamke. She's very disrespectful, okay?
Yeah, that lady is very very disrespectful. I noted that.
Okay, sawa. Off you go.
Thank you, sir.
Vincent, sasa nataka sasa tuende another level.
Rada. Level yote buda, level yote mimi niko flexible.
Sasa sasa umeona watu wenye nataka tuanze kudili nao eh? Nataka tuanze kudili na ma NGO, sijui international whatever.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa nataka ujifanye ni kama uko kwa NG, nini boardroom.
Boardroom.
You are meeting with the bosses. Yes.
Sasa hapo kwa boardroom, unataka nibonge lugha gani?
Aha.
Unataka nibonge Latino, nibonge Kispanyol, nibonge Kigreeks, English.
Hapana, usiongee Latino, ongea English, English.
Lakini Latino niko sawa?
Haina shida, Latino utaongea siku yenye tutaenda Mexico. Sasa hii niongeleshe English.
Ya, haya.
Yes.
Yes.
Sasa unajiintroduce, unajifanya wewe ni nani hivi na hivi.
Mimi na mtu wazungu.
Yes.
Yo, what's up? What's up bro?
Hapana, wachana na mambo na WhatsApp. WhatsApp ni ya nini sasa? Simama hapo, wacha kujiita ukisoga soga. Wachana na mambo. Hiyo ni ya Black American, hiyo ni ya manigas. Ongea kizungu mzuri, kizungu mzungu atapenda.
Wacha ni collect, wacha ni collect.
Aha.
Nimeipata manze.
Yes.
I'm Mr. Boyo from Global International.
Hapana, hapana, umeenda UK. Kuja London, kuja London.
Kuna kuja leo na kila.
Kuja London kidogo.
Yes. Yes. My name is Mr. Obonyo from Global International Enterprises.
Ah, nimepata sasa, ndio sasa hapo sasa tuko sawa kabisa.
Ndio hivyo. Hapo na malo.
Hapo tuko sawa kabisa.
Kabisa mtu wangu.
Sasa tutoke sasa boardroom eh. Sasa tukuje sasa agriculture. Sasa jifanye unadili na kemi. Unajua kale kemi kale kamujika ka class ka hiyo class.
Ule wachana naye, ule shughuli yake mimi niko nayo. Ako mimi ndajua vile ndaka balance ako.
Ehe.
Yes, huyu asikusumbue.
Huyu asikusumbue.
Wewe huyu asikusumbue kabisa kabisa.
Haya, sawa sawa. Sasa ya mwisho kabisa. Ndio sasa tukue sasa final sasa. Sasa jifanye sasa umepeleka watu Masai Mara. Unawaonyesha wanyama, una nini hizo vitu sasa.
Hao tunapeleka Masai Mara na kina nani?
Ni mixer.
Mixture. Ya kuna Walatino hapo?
Wako pia.
Hakuna kina nini wa Spanyol?
Wako.
Yeah, sasa. Yes. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Oh, mosca, mosca. Unacheki?
Aha. Sasa Mosca unasema nini?
Sasa usikie bro, kama wewe si Mlatino huwezi elewa hizi vitu. Sio nimekuza kama kuna Latino hapo katikati.
Okay, sawa. Hebu sasa Mosca ni lion ama ni nini?
Hiyo ni lion, hiyo ni lion.
Okay. Oh.
Si lion, hiyo ni chimpanzee.
Chimpanzee. Ah, okay. Haina shida. I think naona sasa tuko the right route sasa.
Ndio hivyo.
Nakwambia this time ukifocus, tunaenda kutengeneza pesa kama wazimu.
Ushasema wewe msafiri, mimi nakutambua. Mimi nakutambua. Popote umekanyaga hivi. Hapo lazima kuwe nadhania kuna hesabu.
Kabisa.
Hii ni ya kupunguza maumivu, itapunguza pain yako chap chap. Unaweza amini ya Kaluma kila saa. Kaluma ni timeless.
Kinyanjui Postman. Chambo mingi. Sasa Kinyanjui tulikuwa na kasida kidogo kwa sababu wewe ndio mtu mwenye umekuwa ukitutoa kwa shida na tulikuwa tunaomba usaidizi kutoka kwako.
Shida na biashara, sema WhatsApp group, semeni.
Unakumbuka ile story ya internship? Tulifanya ka kitu moja very creative.
Na tukafungua biashara. Sasa hiyo biashara ya mayai tulifungua ilienda venye ilienda na sasa unajua kumekauka, hakuna attachment kabisa, tuko blank. Sasa shida kubwa kabisa, Mr. Fletcher anataka supervisor na hatuna.
So watu wa mayai mnataka degree.
Kinyanjui tafadhali.
Kitu tu yenye tulikuwa tunataka ni tukuwe na supervisor wa kuonekana peke yake, halafu kutoka hapo tutalipa.
Oh, I might know someone, but anakuwa kama chameleon, anabadilikaga kwa mfuko kama coins.
I hope sio mu expensive, ni mtu affordable.
Yo yo, karibu tena kwa huduma zangu za kisanii. Tomorrow shughulika na supervisor wa kipekee, guaranteed confusion, mpaka Mr. Fridge atachoka kuquestion. Mko na gapi nione kama nitawasaidia?
Mr. Fridge, let me ask you, if I work under you and you sign my evaluation, or are we both breaching bureaucratic integrity?
Yes? You see, Theophilus, all I want to know is whether you've worked or not.
Define work. Have I shown up? Yes. Have I contributed meaningfully? That's subjective.
Forget subjectivity. We're just a form.
Ndio tutakuwa sawa kabisa. 100 leo. Sasa hapa nitakuwa lazima nitaingia live. Lakini kwa saa hizi wacha nikuacha na neno moja. Je, ungetaka signature ya supervisor na hauna experience yoyote? Wacha nikuonyeshe hack ya streets. Yo.